Hakika kufikiria kuzuri ni kule kunakofanywa katika hali ya upekee. Tangu nilijue hilo, mara zote nikitaka kutafakari jambo kwa kina ama kufikiria kwa makini, hutafuta sehemu yenye utulivu ambayo haina watu wengi wala mwingiliano wa vitu. Nakumbuka siku moja nilikuwa katika safari ya kuelekea ufukweni ili niweze kupata muda wa kutulia na kutafakari kwa kina baadhi ya mambo. Ndipo msomi mmoja nisiyemjua wa mtaani alipoiteka akili yangu kwa maandishi aliyokuwa ameandika juu ya jiwe lililokuwa pembeni ya ufukwe yakisomeka hivi: nyumba inapaa juu na ndege inapaa juu. Baada ya kuhamaki nikasoma tena, nyumba inapaa juu na ndege inapaa juu. Maneno haya yalinivutia sana, kwani yalinipa namna nyingine ya kufikiria mambo. Na hii ni baada ya kutafakari na kugundua kwamba ni kweli nyumba inapaa juu kwa maana ya dari, na ndege inapotaka kuanza safari hupaa juu kuelekea angani. Mara baada ya kukaa na kutulia, nilitafakari sana juu ya uzuri wa mandhari ya ufukwe ule. Na hapo nikalikumbuka swali ambalo niliwahi kuulizwa mbele ya darasa miaka kadhaa iliyopita la je, ni kwa nini nchi yetu maskini licha ya rasilimali nyingi tulizonazo? Hapo ndipo nilipopata tafakari hii ya matumizi mabaya ya rasilimali ambayo ndiyo kiini cha simulizi hii ya mafunzo ya leo. Msikilizaji, kama ilivyo kwa nchi mbalimbali, hata sisi wananchi tunatofautiana uwezo wa kifedha kutokana na tofauti za matumizi ya rasilimali. Ninapoongea kuhusu rasilimali, ni dhahiri kuwa zipo rasilimali za aina nyingi, lakini ya muhimu na ya thamani kuliko zote katika ulimwengu wa sasa ni muda. Watu waliofanikiwa kimaisha na wasiofanikiwa kimaisha wanatofautiana sana katika matumizi ya muda. Ni wazi kwamba watu wote tunatamani kuwa na pesa nyingi na kufanikiwa katika maisha, lakini wakati mwingine tunapoteza muda kufanya vitu ambavyo vinaturudisha nyuma, ambapo watu waliofanikiwa hawapotezi muda kuvifanya. Nitakutajia baadhi ya vitu hivyo katika simulizi hii. Matumizi mabaya ya muda ni moja kati ya sababu kubwa sana zinazofanya watu wengi wawe maskini. Msikilizaji, kama mpaka leo hii unaponisikiliza hauna utamaduni wa kuwa na ratiba ya kesho yenye orodha na mpango wa vitu muhimu vya kufanya ulioiandika mwisho wa siku ya leo, na kuhakikishia umaskini wa muda mrefu. Muda ni rasilimali haba. Hivyo basi, ikiwa mpaka leo una tabia ya kufanya kila kitu mwenyewe na huna utaratibu wa kukaimisha baadhi ya mambo kwa watu wengine waweze kukusaidia, itakuchukua muda mrefu sana kufanikiwa. Jifunze kutumia watu kufanikisha baadhi ya mambo yako wakati wewe ukifanya vitu vingine. Kamwe usipende kutumia muda wako katika vitu au na watu ambao hawakuongezei kitu kwenye maisha yako. Yaani, namaanisha wale watu ambao wao kila mara huwaza hesabu za kutoa kuliko za kujumlisha. Pia usipende kupoteza muda mwingi sana kurudia kitu ambacho umeshajaribu kukifanya mara kadhaa na kikakushinda. Hapa naongelea vitu kama kazi ambayo uliwahi kuifanya au mahusiano yaliyowahi kukushinda hapo nyuma. Usikubali kutumia muda wako kufanya jambo lolote lenye manufaa kwa mtu mwingine bila kukunufaisha wewe. Jifunze kusema hapana. Katika ulimwengu huu wa teknolojia, usitumie muda wako kusoma habari za watu kwenye mitandao ya kijamii na kufanya vitu ambavyo havikuongezei kitu chochote, bali tumia mitandao hiyo kama fursa za kibiashara. Kuwa na utawala wa muda unaotumia huko ni kitu cha muhimu pia. Msikilizaji, kamwe usijutie muda ulioupoteza, kwani kufanya hivyo ni kupoteza muda. Lakini pia kama unafanya tukio linalopoteza muda na unalifurahia tukio hilo, huko sio kupoteza muda. Kama kuna mtu unayemfahamu aliyefanikiwa bila matumizi mazuri ya muda wake wa kila siku, basi hiyo ndio tafsiri ya bahati katika maisha, na mtu huwezi kujua kama una bahati mpaka ikukute. Weka mipango kwenye maisha yako. Panga muda maalum wa kuitekeleza hiyo mipango. Jali muda siku zote za maisha yako. Katika zama hizi tulizo nazo, kama mtu unaishi bila kuwa na mipango na ratiba ya kila siku, nachelea kusema huna tofauti na sokwe mtu, nyani au ngedere. Ndugu yangu, kutokana na ukweli kwamba elimu haina mwisho, basi muda wa kujifunza hautoshi siku zote. Hivyo basi hakikisha unajifunza katika kila kitu unachokifanya, ikiwa tu kinakupa nafasi ya kufanya hivyo. Elimu inapatikana kila mahali. Jifunze popote.
Nakumbuka ile siku niliyojifunza hatari za kumsomesha mchumba nikiwa baa kwenye live bendi, pale ulipopigwa wimbo wa Freshley Mwamburi akimlilia Stella wake aliyemsomesha udaktari Japani na hatimaye kurudi na mtoto na mume wake mfupi futi 4 wa Kijapani. Hapo ndipo nilikiri kwamba ukitumia muda vizuri utajifunza kila mahali na kila wakati. Jali muda siku zote. Kuwa na ratiba siku zote. Tumia muda wako vizuri siku zote. Katika kusisitiza matumizi mazuri ya muda, Abraham Lincoln aliwahi kusema, ukipewa masaa 6 ya kukata mti, tumia 4 kunoa shoka. Muda ni kitu cha thamani sana. Wapo watu waliodiriki hata kusema muda ni pesa. Japo muda si sawa na pesa, kwani pesa zinaweza kupotea na kurudi tena, ila muda uliopotea haurudi tena. Muda una thamani kubwa zaidi. Ndugu yangu, ukitaka kujua thamani ya sekunde moja, muulize mtu aliyenusurika kwenye ajali. Ukitaka kujua thamani ya dakika moja, muulize mtu aliyeachwa na treni. Ukitaka kujua thamani ya saa moja, uliza wapendanao wanaosubiri kukutana. Ukitaka kujua thamani ya wiki moja, muulize mhariri wa gazeti linalotoka kila wiki. Na ukitaka kujua thamani ya mwezi mmoja, muulize mama mjamzito aliyejifungua mtoto njiti. Thamini kila muda ulionao na daima kumbuka, muda haumsubiri mtu. Naomba nimalizie simulizi hii ya mafunzo kwa kusimulia kisa cha mbunge na padri. Katika jimbo moja kulikuwa kuna sherehe ya kumwaga padri ambaye alikuwa amelitumikia jimbo hilo kwa muda mrefu. Mmoja kati ya wageni muhimu katika sherehe hiyo alikuwa ni mbunge wa jimbo. Kama sehemu ya sherehe, padri alipewa wasaa wa kusema machache, na alipopewa kipaza alianza kwa kusema, ndugu zangu, leo najivunia kazi niliyoifanya kwa muda wote niliyokuwepo hapa. Nilipoanza kazi mahali hapa, nilikutana na changamoto mbalimbali. Nakumbuka mtu wa kwanza kuja kuungama alitubu dhambi nyingi sana: uzinzi, kutembea na wake za watu, ushirikina, wizi na hata kuua. Lakini kwa msaada wa Mwenyezi Mungu na kazi niliyoifanya, leo naondoka na kuacha Wakristo wakiishi kwa amani na upendo mkubwa. Hayo yalikuwa ni baadhi ya maneno katika hotuba ya padri. Kwa kuwa mheshimiwa mbunge alifika kwa kuchelewa katika hafla hiyo, alikuta padri ameshamaliza kutoa hotuba yake. Na bila kupoteza muda, mshereheshaji alimkaribisha ili naye aweze kusema chochote. Ndipo mbunge alipofanya umati wote utaharuki kwa kuanza hotuba yake kwa kusema, ndugu zangu, mimi ni mmoja kati ya watu wenye historia na huyu padri, kwa sababu mimi ndio nilikuwa muumini wa kwanza kuungama tangu huyu mtumishi wa Mungu alipokuja jimboni kwetu. Mpendwa, kisa hiki kinatufundisha kujali muda na madhara ya kutumia muda vibaya.